Mimi nadhani tunaendeshwa na sheria na kuna katiba ambayo inayotuendesha na mahakamani ndio mahala ambapo inapatikana haki. Mimi sio mwanasheria, siwezi kuzungumzia kitu kama hiko kwamba kikoje katika sheria, ila kama sheria inasema hivyo basi ikubalike, na kama sheria inasema kitu fulani basi ikubalike. Cha msingi nahimiza kwamba tudumu kwenye sheria, tuziheshimu sheria zetu na tuheshimu katiba yetu kwa sasa inayotuongoza. Sio nalio Bwana Bato. Haya mambo yote yanazungumzika ikiwa tutafuata nini katiba. Mambo yote yanazungumzika ikiwa tutafuata nini sheria. Watu watazame sheria inasema nini, watu watazame katiba inasema nini. Asipatikane mtu akavunja sheria, asipatikane mtu akavunja katiba. Yule anayevunja sheria na kuvunja katiba, Bwana Bato, huyo ndiyo hahitaji usalama wa nchi yetu, kwa sababu ili upate usalama wa nchi yetu sharti tuende katika vile vitu ambavyo tumekubaliana. Sio, umeelewa? Tuende katika vitu ambavyo tumekubaliana. Nini kitatuweka pamoja? Tuna msahafu, sio Qur'ani, kwa maana katiba iliyotengenezwa kwamba sote tuingie kwenye katiba hii tufuate. Kwa hiyo kama katiba itakuwa inasema sijui tume huru nini, sawa, ifuatwe. Yaani mimi nazungumzia tuifuate ile katiba yenyewe kwa sasa ituongoze, kwamba tunatakaje tuongoze katiba, inataka 1 2 3, tudili na ile katiba, tutafika salama salmin.
Unavyoona, unaona chama gani kina challenge Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi?
Mimi bwana sio mtu wa vyama wala sijui siasa sana, lakini nasikia tu sera zinasemwa hivi, zinasemwa hivi, zinasemwa hivi, na mimi napima zile sera. Tanzania tuna tatizo moja ambalo tunalo, wengi hatutazami sera, huyo mtu anasema nini. Na watu tunafanya vyama vya siasa kama ushabiki wa mpira, kwamba mimi mazali Yanga Yanga tu uniambie kitu chochote, mimi mazali Simba Simba uniambie kitu chochote. Sasa hivi hatuwezi kusonga mbele katika maendeleo. Tunatakiwa tuingiwe kidogo na ufahamu wa kutafakari nani ana sera nzuri ambazo zinaweza kwenda kutupeleka mahala salama, nani ana sera nzuri ambazo atatufikisha katika amani, nani ana sera nzuri ambazo atatutoa hapa na kutupeleka mbele ili kila mtu awe na maisha mazuri. Kwa hiyo cha msingi cha kutazama ni hiko, lakini chengine tuwachague watu ambao wana imani na Mungu. Tukiwachagua watu wana imani na Mungu watatuvusha salama. Bato, kwa mfano wewe ushakuwa kiongozi mkubwa katika nchi, alafu huna imani na Mungu, wewe unadhani nini kitakuzuia kumdhuru Sheikh Shafi? Hakuna, kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho. Ukiamua kamata Sheikh Shafi upiga ua, tupa huko baharini, nitakamatwa, nitatupwa, nani atakuuliza wewe? Lakini ukiwa una hofu na Mungu utajifikiria mara mbili kufanya jambo la kuua mtu. Mimi nikimuua huyu Mungu nitamueleza nini? Kwa hiyo Mungu anakusimamia mbele, una stop ile jambo ambalo unataka kulifanya kwangu. Kwa hiyo niwaambie kwamba tufate sheria, tufate katiba kwa sasa inayotuongoza ili tuvuke salama kwenye uchaguzi.
Kwa sheria kwa
Sheria ifuatwe.
ruhusu atoke aingie kwenye kinyang'anyiro na yeye.
Hapana, sheria inasemaje? Mimi shida yangu ndio hiyo. Bato mimi nasimama sana kwenye haki eh. Nataka sheria inasemaje? Katiba inasemaje? Tuweke mezani, watu waseme. Kama sheria inasema hivi ifuate, sheria inasema hivi ifuate, lakini tusiharibu utaratibu wa sheria tulizojiwekea.
Tunaelekea sasa katika uchaguzi wenyewe, labda kama una neno lolote ambalo kuambia Watanzania kuhusiana na mwezi huu ndio watu wanaenda kuchagua kiongozi wa nchi na majimbo na kata zote nchini.
Wajue kwamba wanakwenda kuchagua maisha yao, wanakwenda kuchagua maisha yao, waache ushabiki, wapime sera, nani anatufaa kutuvusha katika jambo ambalo tunakwenda nalo. Utake usitake, uchaguzi utafanyika tu. Hivi vitu mimi niwaambie ukweli, utake usitake, uchaguzi kwa namna yoyote tu uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo lakini sasa tupime kwamba tunakwenda kumchagua nani jimboni, unampeleka nani kwenda kusema matatizo yako, nani anafaa kutuongoza. Hizi ndo tunatakiwa sisi wenyewe wananchi tupime kwamba nani anastahili tumweke, nani atuongoze. Lakini chengine, baada ya uchaguzi kuna maisha. Tusifanye fujo kwenye uchaguzi, yani tusivunje amani ya nchi hii. Hii amani imetengenezwa kwa muda mrefu sana, japo wanasema hakuna amani, kuna hofu, lakini ndio hivyo hivyo tunadeha deha tunakwenda. Ikifika mahala tukisema tunavunja hii amani, hatupati chochote tunachokipata, tutapata tabu. Japo tunadai haki sasa, Tudai haki kwa utaratibu uliokuwa mzuri sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu viongozi wetu awabadilishe, awe wanatenda haki, na si tudai haki kwa utaratibu mzuri, lakini tusidai haki kwa uvunjifu wa amani. Tutaishi maisha mabaya sana. Mimi naogopa sana kuvunjika kwa amani. Hata wale wanaotuambia kwamba amani amani hawapo Tanzania, hao wapo nje huko wanapiga kelele, msikubali, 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 msikubali. Hayupo Tanzania yeye. Basi usikubali na wewe rudi basi hapa, tusikubali wote. Mbona wewe unasema tusikubali mwenzangu, wewe kiongozi mwenzangu unasema tusikubali, wewe uko huko.
Uwe kiongozi hapa.
Tunafanyaje? Tushafikishwa hapa tulipo utumwani, tunatakiwa tujitoe katika utumwa. Mungu ndo ataututoa. Kwani wana wa Israeli walipigana, si Mungu ndo aliotoa utumwani akawaambia nendeni huko? Na sisi ifike mahala kama tunadai haki, tudai haki kwa taratibu zilizokuwa nzuri, lakini tusithubutu kuvunja amani. Lakini kiongozi wa dini ukishaanza tu kuanza kushambulia upande mmoja, unajua, mfano mimi Muislamu nitokee, nikutolee tu mfano, labda mimi shehe wa Kiislamu naanza kumshambulia kiongozi wa Kikristo kwa maneno mabaya machafu, labda udini wake, labda kilemba chake, labda ushungi wake, yale maneno athari yake. Kwa mfano tuseme Wakristo, si wapo Wakristo wanamshambulia Mama Samia, tena wanamshambulia si kwa sababu kuna kitu kakosea. Kama mtu kakosea, mwambieni kile ambacho alichofanyaje, alichokosea. Mama, 1 2 3 sio sawa tunapokwenda. Lakini ukishatoka kule tu unaanza lemba lake, shungi lake, sasa pale ugombani na yule tena, kwa sababu hiyo sasa umeshatoka kwenye jamii ya kisiasa, umeingia kwenye jamii ya kiimani.
Unagombana kiimani sasa.
Sasa upande wa pili watakapokuja nao hawatojibu tena kisiasa, watajibu kwa nini wewe unatukana ule ushungi ambao Mungu kaamrisha Waislamu wavae. Umeona ishu inatoka kwenye siasa, tunakuja katika malumbano ya dini. Sasa unapotaka kumwambia mtu usihamasishe dini yake, usimtajie dini yake, umefanya hivyo kwa sababu Muislamu. Hapo sasa unagombana na Waislamu. Waislamu lazima watakuja juu, kwa nini wewe unautukana Uislamu? Huyu mtu kafanya makosa binafsi, muelekeze yeye alivyofanya. Lakini ikifika mahala Waislamu wanatawala ovyo, sasa unaingiza dini. Ukiingiza dini, mpasuko unakuwa mkubwa, hautowezekana.
Sawa.
Kwa hiyo kazi ya viongozi wa dini, Bwana Bato, ni mahala ambapo wanapoona sio salama kuturudisha katika mstari ili tuende salama. Lakini ukiwa wewe mchungaji, kwa maana wale unawaongoza wana vyama vyao. Mchungaji ukinyanyua sauti kwamba tusichague chama fulani, tuchague chama chengine, chama hiki hakitufai, sasa wewe sasa unaleta matatizo. Kwa nini?
Una lako jambo.
Una lako jambo, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mtu, na kila mtu anatakiwa achague kile ambacho anachokihitaji kwa kusikiliza sera wanavyosema, watatufanyia nini. Tusimlazimishe huyu kwa sababu wewe kiongozi wa dini ukasema utafata vile mimi ninavyotaka. Biblia na Qur'ani ndio inastahili sote tufuate kwa pamoja, lakini swala la siasa kila mtu ana chama chake. Bato una chama chako, mimi nina chama changu, kila mtu ana chama chake. Tusiingiliane katika kuchagua vyama. Vyama hivi kila mtu atapima sera ambayo anayoiona iko sawa, kisha sera ile atafoifuata. Kazi ya viongozi wa dini kuturudisha mahala salama tunapokosea, kusema mahala ambapo tunaona sisi tunapokosea. Lakini leo tuna viongozi wa dini hawasemi mahala ambapo watu wanaona wanatufikisha pabaya, hawafanyi haki.
Hawafanyi haki. Kwa hiyo Kanisa Katoliki kukemea siasa na mambo ya kiimani wako sahihi?
Shida nao wanayo shida moja, kwamba shida tuliyokuwa nayo wakati wa zama za nyuma huko wa marais waliopita, wao huwa wanatoa waraka kabisa wa kuelekeza kwamba kura yao iende wapi. Hili kosa kubwa sana wanalolifanya, na ndio maana leo wanapofika mahala wanapowakataza watu wasijishughulishe na siasa, viongozi wao wanarudishwa nyuma kule kule nyuma. Mbona mlikuwa mnatoa waraka wa kuhamasisha kwamba sisi tunataka 1 2 3? Hilo sasa linakuwa tatizo. Hawaendi katika mstari sasa ulionyoka, wanaonekana sasa wana maslahi fulani ambayo wanayoyahitaji. Hiki ndio ninachozungumza, Kitu kibaya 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 kibaya. Kama kweli walikuwa wanataka kuwaambia wananchi wao, waumini wao kwamba wasijishughulishe na siasa, wale viongozi wa dini wangeanza wapi sasa? Nyuma tumeona kwa kina Kikwete, kwa kina nani, nyaraka zilikuwa zinatoka tofauti tofauti za kanisa Katoliki kuhusiana na siasa. Sasa leo ukifika mahala ukiwakataza viongozi wako au wananchi wako kuingia katika siasa, wewe sasa unatupa shida. Kwa nini? Msimamo huu umeuanza lini? Mbona nyuma ulikuwa toa nyaraka za kuashiria kwamba tuchague wapi? Kosa nalo walikuwa wanalifanya. Kwa nini? Kwa kitendo kile sasa itaonyesha nyinyi na kitu fulani ambacho mnacho nyuma ya pazia, hamkubaliani na kitu fulani. Kwa hilo linakuwa tatizo, kwa sababu sisi waumini kila mtu ana chama chake, usitupangie mimi nichague wapi, isipokuwa tutasikiliza sera. Na nyinyi kazi yenu viongozi wa dini, mnapoona mahala serikali haiendi salama, inataka kutuvusha kutupeleka mahala pabaya, kusimama pamoja, kupaza sauti tunapokwenda sipo, lakini sio kuwapangia watu kwamba tusijishughulishe na kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kila mwananchi ana chama chake, ana sera zake anazozihitaji. Sasa kanisa linaposema kwamba wachungaji wasijishughulishe na siasa, sio kweli. Wasiseme siasa katika masuala ya makanisani au misikitini, lakini kila mtu ana chama chake ambacho anaweza kupigia kura na akasikiliza sera zilizokuwa bora. Nachokataa mimi ni kuwahamasisha waumini wenu lazima wakamatane na sehemu fulani, sio dini. Hii ni siasa. Siasa ni mchezo mchafu, uongo uongo tu, watu wanadanganywa danganywa tu, ndio maana ya siasa. Ukienda katika Kiarabu huko siasa maanake ukweli sio ukweli, ovyo ovyo tu ndio inavyokwenda, uongo uongo tu.
Uongo huo.
Sasa kila mtu, na ndio maana kuna kisa kimoja nakipenda, wanasiasa. Wanasiasa hatari sana, wako vizuri sana kwa katika kukutengeneza, watakutengeneza wewe, utakubali, utafanyaje, alafu wakishapata watakubomoa.
Wako vizuri.
Siku moja kulikuwa na wanasiasa wanaenda sijui mkoa gani, kwa Wamasai huko. Walipofika kule gari lao likadondoka, wakafa baadhi yao, wengine wakawa majeruhi.
Wanasiasa.
Wanasiasa kuonyesha waongo waongo sana, Wamasai wakawazika wote wale, wote wakawazika. Watu walipokuja kuhoji askari, kwani wamekufa wote? Wakamwambia bwana, kuna watatu tulisikia wanalia hapa, mguu wangu, kichwa changu. Wanasiasa walivyokuwa waongo, inawezekana wamekufa, walileta ujanja tu, tukawafukia wote, si tukawazika. Kwa hiyo hizi siasa sio dini, narudia tena, hizi siasa, viongozi wa dini wasiingie katika mambo ya siasa, kwa maana kuwahamasisha waumini wao mahala gani panapostahili kuchaguliwa. Wao wasimame kama viongozi kuhakikisha haki inapatikana, kuhakikisha tunakwenda salama, wasiogope kumkosoa anayekosea ili tuvuke salama katika uchaguzi huu. Fuate tu katiba, fuate tu katiba, kila mtu ajue na katiba. Na msemaji wanaosema viongozi wa dini waache kusemea chama, waache wenye chama chao waseme. Sisi tusisitize amani sana na watu watende haki ili tufike salama. Tusivae ule wanasiasa. Ukitaka kuvaa wanasiasa, vua uongozi wa dini, vua kwanza ushehe, vua kwanza uchungaji, ingia kwenye siasa, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Watu wakishakuona Bato shehe unaingia sehemu fulani, kuna mtu atakufuata wewe, tunachokisema wewe ndo kile kile. Kwa hiyo niwahusie tusifikie huko. Hatujakatazwa kuwa wanasiasa. Viongozi wa dini mnatakiwa kuwa wanasiasa ili mkaseme vizuri kule, lakini mtumie maneno ya busara na hekima. Lakini ikifika mara ukadhihirisha kabisa mko msikitini tumchague mtu fulani, ni kosa kubwa sana. Vua ushehe, twende kwenye uwanja wa siasa ukaseme maneno hayo, na usiwashawishi watu wa dini. Sema kuwashawishi jamii ambayo unaitaka, lakini kuwa mwanasiasa. Na ndio maana kuna mahala unavua ushehe unakuwa mwanasiasa, lakini sio msikitini, kanisani unaanza kuzungumza siasa. Na kuwakataza watu kufanya siasa sio sawa. Kila mtu ana haki ya kufanya siasa, ila asidhihirishe udini wake kwenye siasa. Lakini kama shehe, na mimi nina haki na chama changu bwana, lakini siwezi kukuambia Bato pigia chama changu, nitakushawishi kukushawishi kwenyewe, kwa maana sikushawishi kupitia katika dini, nitakushawishi kutokana na maslahi ambayo labda tunaweza tukayapata bwana Bato.